Tumeona sehemu zingine ama kwa vyama vingine, na nafikiri tumeweza kujizatiti kama chama zaidi ya vile tulipofanya wiki uliopita. So tunatarajia ya kwamba itaisha vizuri. Maini ya kuwa wataweza kupata viongozi ambao wataweza kubadilisha maisha yao, kuwawakilisha vizuri na kufufua matumaini ya watu wa Nairobi. Nafikiri hiyo ndio muhimu kwetu sisi.
Kwa kweli ukizingatia kuwa zaidi ya wale ambao walikuwa katika kwenye nyadhifa tofauti tofauti wametimuliwa hapo jana, maoni yako ni yapi kuhusiana na kutimuliwa kwa baadhi ya wale walikuwa wamebobea?
Nafikiri kuna wale ambao kutimuliwa kwao kumeshangaza Wakenya wengi kwa sababu kuna wale haungedhania, unajua wale ambao ni vigogo wa vyama, wale ambao wamekuwa na uzoefu wa siasa, lakini hiyo ndio hali ya demokrasia. Wananchi huamua kama wanakupenda ama kama hawakupendi, wanaamua kama kweli umewatendea haki kama kiongozi, kama umewakilisha vizuri. Na natumai tutapata uzoefu kama nchi ya kuwa hizi, unajua, process za demokrasia ni vitu ambazo tunafaa tuvizoee kama Wakenya na kama wanasiasa, tujue kwamba unaweza shinda ama ushindwe. Ukishinda ni vizuri, hudumia wananchi, wajibika kama kiongozi, na ukishindwa unga mkono yule ambaye ameshinda, kwa sababu kama minajili yako ya kusimama ilikuwa kusaidia wananchi, jiunge na yule ambaye ameshinda kusaidia wananchi. Lakini kama ilikuwa tu kutafuta, unajua, ule ubabe ama power, basi ndo utapata mtu ameshindwa, lakini bado anajaribu kuangusha wale ambao wamemshinda. Nafikiri sauti ya mwananchi ni muhimu iheshimiwe, na vyama pia lazima viheshimu sauti ya mwananchi.
Nashukuru sana. Huyo ni seneta wa Nairobi Bwana Johnson Sakaja akitupa maoni yake kuhusiana na shughuli hiyo ya mchujo, na tujiunga naye madam hapa Ambassador Kamati, tuambie shughuli hii iko vipi kwako?
Vile naona kila kitu iko sambamba, kila kitu iko sawa, kumetulia na naona the voting agents, the polling agents wanafanya kazi vizuri na tumefurahi sana.
Nashukuru sana. Ama kweli Mwanamisi Amadi, hayo ndio maoni ya baadhi ya watu ambao wanajishughulika katika shughuli hii ya kura ya mchujo. Hapa ni katika shule ya msingi ya Nairobi Primary, ambapo kama nilivyokujuza hapo awali, unaangalia kwamba foleni imeanza kuwa refu kidogo. Unaona wananchi ambao wanakuja hapa kufanya shughuli hiyo ya kura ya mchujo, lakini tutajuza mambo zaidi baadaye pindi tu itakapokamilika baadaye leo jioni.
Naam, asante sana Bernard Ndong. Hapo tumemwona Bernard Ndong akiwa katika kituo cha St George hapa jijini Nairobi, na alikuwa na mbunge mteule Johnson Sakaja. Naona tayari ameanza kumvisha kofia ya useneta. Sakaja ni miongoni mwa wale ambao wanawania nyadhifa ama wadhifa wa useneta, akiwa na Mutinda Richard Kavemba, Badi Ali Kabera, William Wahome na Mushiri Gerald Mithamo, wote hao wakiwa wanapigania tiketi.